Nafikiri kwa kifupi wananchi hawa ambao tumefanya jitihada za kujenga ofisi hii ili kuwapa huduma kwa ukaribu zaidi, lakini kurahisisha mambo mbalimbali, kwa sababu ofisi hizi zilikuwa zinapanga, tunalipa kodi, eneo ni dogo, lakini sasa wamepata ofisi kama hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii pia kupata kuweza kufanya hili. Lakini ni dhahiri kwamba unavyoona umati huu wote unatamani kupata huduma stahiki. Kwa hiyo na mimi sitaenda mbali sana na Mheshimiwa Waziri, na pia awali ya hapo alisema katibu mwenezi wa mkoa kwamba basi ofisi hii ikatumike inavyopaswa kutumika, isiwe tena tundu la rushwa, kwa sababu ofisi ni ya kisasa, basi wananchi waweze kufaidika nayo. Sisi kama serikali tumefanya hivi kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya viongozi. Wananchi ndio ofisi yao, wao ndio wapate huduma bora. Kikubwa tulichokifanya ni kwa ajili yao wao, waone yale tunayoyafanya, waone serikali ya CCM, waone tunachokifanya na tunavyozidi kufanya mambo kwa msaada wa mama yetu Samia Hassan Dr. Suluhu, ili kusukuma gurudumu la maendeleo. Lakini basi na mimi nitoe wito kwa viongozi waweze kuwahudumia watu kwa haki, lakini pia kujiepusha na matendo ya rushwa na ubadhilifu mbalimbali. Lakini kikubwa pia waitunze ofisi yenyewe pia, kwa sababu ni ofisi ambayo inaonekana kisasa na ina gharama, basi waweze kuithamini na kuitunza, na sio tu viongozi, hata wananchi kwa ujumla, na wananchi wangu pia watashiriki pia kwenye kuitunza ofisi hii. Swali lako bwana ni swali kidogo ambalo liko personal. Kiongozi kutoa fedha yake mfukoni kumsaidia mwananchi au kujenga miundombinu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, nafikiri hiyo ni hulka ya mtu. Unaweza ukasema na waomba viongozi pia wafanye hivyo wengine, lakini ukiachana na swala la wewe kufanya hivyo, pia uwe na nafasi ya kufanya hivyo, nikimaanisha kipato au basi moyo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ungetamani viongozi wengi waweze kufanya hivyo, lakini huwezi kulazimisha hilo lifanyike, kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo vinachangia kufanya hivyo. Jinsi unavyoguswa, mapenzi yako kwa wananchi wako, lakini uwezo pia wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo sio jambo ambalo naweza nikalalamika kwa kiongozi ambaye anashindwa kufanya hivyo. Kama anatekeleza majukumu yake na yupo katika nafasi yake, anawahudumia wananchi wake, sio lazima afanye haya, sio lazima kabisa. Lakini kama ana uwezo wa kufanya hayo, basi inapendeza akiwasaidia wananchi, kwa sababu wakati mwingine tunafanya haya kumsaidia rais. Sio kila kitu tukimbilie tu kwa fedha za serikali. Sio kila kitu tukimbilie kwa fedha za serikali. Kama una kazi ziada umekapata, unaweza ukafanya jambo kwa ajili ya wananchi wako. Yapo mengi, hii nimeijenga kwa fedha zangu, lakini ipo nyingine niliyojenga tena kwa fedha zangu, lakini vipo visima, yako mambo mengi sana. Wapo wauguzi, madaktari ambao nawalipa kwenye zahanati yangu ili ikeshe. Yapo mengi ambayo nimeyafanya kwa fedha zangu, lakini hii namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa nafasi hiyo na moyo huo wa kufanya hivyo. Na wananchi hawa kwa kuwapenda hivi, maanake haya ni mapenzi, sijui ni mahaba niyaite. Ni mahaba kabisa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo kwa hilo nalolisema, siwezi kusema nitasimama kifua mbele kusema na viongozi wenzangu wafanye hivyo. Siwezi kujua mfuko wao, wala siwezi kujua. Wapo viongozi wanatamani kufanya, lakini uwezo sasa haupo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wote wafanye au wote wasifanye. Kikubwa ni kuwa mwadilifu na kuwatumikia wananchi. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Diwani, lakini ili tuweze kuwa chama cha umma, chama cha watu, ni lazima chama hiki na viongozi wake wajitoe muhanga kufanya kazi kwa bidii. Nikupongeze Mheshimiwa Diwani kwa kutoa fedha, rasilimali fedha, mkajenga jengo hili zuri ambalo limekugharimu zaidi ya milioni 25, na sio jengo moja, umesema hapa hili jengo la pili, na pia umechangia ukarabati wa jengo lingine, maanake majengo mangapi? Matatu. Na kupongeza sana, na niwaombe tumpigie makofi mengi sana kujitoa kwa ajili ya wananchi. Msingi wa uongozi ni kuchapa kazi kwa bidii. Msingi wa uongozi ni kuingia katika mioyo ya wananchi. Hakuna uchawi. Hakuna uchawi. Kila kiongozi, ili uwe kiongozi bora, ni lazima ushuke kwa wananchi, ujitolee kwa wananchi, urejeshe kwa jamii. Bwana Nyamwija amerejesha kwa jamii, na huu ndio mfano wa kiongozi bora wa Chama cha Mapinduzi.
Tumpigie makofi mengi sana. Mimi nampongeza, na mfano huu unatupasa sisi viongozi wa serikali kuuiga kwa kiongozi wa kuteuliwa na kwa kiongozi wa kuchaguliwa. Ni lazima tuige mfano wa namna hii. Na ndio maana nilikuwa nawaambia wenzangu katika wizara, ninaposikia kiongozi labda mkurugenzi wa halmashauri au mkuu wa wilaya analalamika kwamba ofisi yake sijui hakuna choo, anasubiri bajeti ya serikali kuu, kiongozi huyo maana yake hafai, hatoshi. Wakati anasubiri bajeti ya serikali anapaswa kuwa nje ya mfumo wakati anasubiri bajeti ya serikali. Sijui nimeeleweka vizuri? Nataka nirudie. Unaposikia kiongozi wa level au kiwango cha mkurugenzi wa halmashauri, unakwenda kwenye soko hakina choo, pengine matundu mawili, matundu matatu, anasema anasubiri bajeti kuu ya serikali, anasubiri rais apeleke fedha ya kujenga choo, au anasubiri fedha ya kununua madawati 10, 20 au madawati 100. Kiongozi huyo maana yake hatoshi na hafai. Anapaswa kusubiri akiwa nje ya mfumo, asubiri bajeti ya serikali akiwa nje ya mfumo. Maana yake kila kiongozi ni lazima awe mbunifu, ajitoe kwa ajili ya wananchi, ajue shida za wananchi na kuzitatua mara moja. Kiongozi asiyejua shida za wananchi, kiongozi huyo hatoshi na hafai. Si nimeeleweka vizuri eh? Bahati mbaya mimi ni mwazi na nimenyooka sana, kwa hiyo mtanisamehe. Nataka niwaambie ukweli, kiongozi asiyejua shida za wananchi na kuzitatua, kiongozi huyo hatoshi na hafai. Ili CCM, Chama cha Mapinduzi, kiwe chama chenye nguvu za umma, ni lazima kiwe chama ambacho viongozi wake wanashuka kwa wananchi, wanasikiliza kero za wananchi na kuzitatua mara moja. Kwa hiyo mimi nimpongeze Nyamwija Wilfred kwa kazi kubwa ya kujitolea, kwa kazi kubwa hii ya kuwatumikia wananchi wa Hananasifu, kata hii ya Hananasifu. Hongera sana. Na kwa kuwa umeamua kujitolea kufanya kazi nzuri hii, na mimi nakuunga mkono kwa kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi wa Hananasifu. Hongera sana. Na ndio maana nikasema sina sababu ni kwa nini sije. Mkuu wa wilaya amenipigia simu anasema sasa tuna shughuli hapa. Wewe mheshimiwa diwani umetuomba wizara njooni, tumekuja. Ofisi hizi umezijenga wewe, lakini ni ofisi za TAMISEMI. Itakuwa chini ya wizara, itakuwa chini ya wilaya, itakuwa chini ya serikali ya mtaa, itakuwa chini ya mtaa wetu huu ambao viongozi wa serikali watahudumia wananchi wetu hapa. Na mwenezi wa mkoa amekwisha sema kila kiongozi afanye kazi kwa bidii. Mwenezi wa mkoa amesema kiongozi aliyejengewa ofisi hii ajiepushe na vitendo vya rushwa, ubadhirifu wa fedha na vitendo vingine ambavyo vinawakera wananchi. Mheshimiwa Rais anatamani kumuona kila mwananchi akihudumiwa vizuri. Sasa haya mwenezi ya mkoa amekwisha yasema. Chama kikishasema, sisi serikali jukumu letu ni kutekeleza. Maana yake ni kwamba mwenezi wa mkoa ametuagiza serikali, viongozi wa serikali watakaohudumia wananchi hapa ni lazima wawe wasafi, wajiepushe na vitendo vya rushwa,